Ndo saizi tuko katika zama ambao kwamba shetani amechezea vijana wetu, dada zetu na makaka zetu. Utampata msichana mashallah amejistiri vizuri, amevaa hijabu yake smart, lakini yeye ametambua sheria ya Mungu ya kuvaa hijabu, hajatambua sheria ya Mungu ya kudansi mbele ya watu. Hivi mnaonaje mwanamke ambaye kwamba amevaa hijabu vizuri alafu anadansi mbele ya watu? Utamwambia huyu ni mcha Mungu, angalia bwana amejistiri. Yawezekana kweli hiyo? Na hii ndio wakati ambao kwamba tuko nao. Shetani anatuhimiza sisi tufanye mambo madogo, tuache mambo makubwa. Na napenda nipige mfano maneno yangu haya kwa kisa kimoja. Nimemsikia shekhe mmoja akielezea kwamba kuna kijana ameenda kwa shekhe kumuuliza afanyeje, amezini na mwanamke na yule mwanamke amebeba ujauzito. Sasa auliza shekhe, nifanyeje? Yule shekhe amwambia, yani wewe hukutosheka kwa kufanya madhambi yako mpaka umefanya bidii, binti ya watu ameshika ujauzito. Kwa nini pale ilipokuwa unamwagilia mbolea yako usimwagilie nje ya shamba? Wajua huyo kijana amejibuje? Amejibu, nimeshindwa kufanya hivyo kwa sababu nimemsikia baadhi ya sheikh, mmoja katika sheikh akasema kufanya hivyo ni makruh, ndio maana sijafanya hivyo. Sasa yule sheikh akamwambia, subhanallah, yani wewe waogopa kufanya kitu cha makruh, lakini uogopi kufanya kitu cha haramu. Kufanya hivyo ni makruh, lakini kuzini aslan ni haramu. Umemsikia sheikh akisema hii ni makruh, lakini umeshindwa kusikia maneno ya Allah yasema wala taqrabu zina. Na sasa hii ndio hivyo hali tuliyokuwa nayo sasa hivi. Utampata mtu mashallah yafuga ndevu ni sunna, lakini amenyoa design yeye na jogoo hawana tofauti, wanakuambia mohawk. Sasa yule aliyekuamrisha ufuge ndevu, si ndio huyo amekwambia weka vizuri nywele zako? Kwa hiyo wengi wetu katika hali ya pili tumeingia, tunafanya maasi kisha tunafurahika.